Simanzi pia kanisa latoa pole kwa familia za masista waliofariki. Ni kule Kilimanjaro, eh?
Yeah.
Sasa ile ajali imetokea, lakini inatajwa na maafisa wa jeshi la polisi kwamba chanzo ni dereva kukosa umakini na alikuwa kidogo amekula mvinyo. Tena sio kidogo, maana kusema amelewa sio kidogo. Wanasema kwa amelewa.
Aliyokula anakuwa hajafika hicho kiwango cha kulewa.
Ametumia, mtumiaji.
Ametumia, mtumiaji.
Ila alielewa,
Alielewa, yani huyo tayari.
Huyu kaogelea. Sasa ameogelea na bado akashika chuma.
Tayari. Akakamata chuma.
Taratibu zinasemaje?
Sasa unajua hii mwisho wa siku nani anayepima? Umeelewa? Nani anayepima? Hapo ndio inapokuwa na changamoto. Na hivi vitu mkuu, wakati mwingine hawa madereva anakuwa na anaweza kawa na anatumia sehemu. Juzi nilikuwa kwenye mpira sehemu bwana. Hii ndio niliona. Wakati wa half time golikipa akazunguka sehemu. Umeelewa? Alivyorudi. Alivyorudi. Unajua kuna ile anakuambia iache hiyo, iache, iache. Anakaa hivi. Mpira unapita. Hapa yani mpira
Hapa hajilaumu.
Amekwambia yeye mwenyewe iache hiyo. Nimeiomba.
Kwamba naimudu.
Sasa kwa nini nimetolea huu mfano? Ni kwamba watumiaji wa pombe wana akili nyingi sana. Yaani mtumiaji wa pombe ni kama mwizi.
Ndio.
Yaani anachokifanya anatumia maarifa yasijulikane kama amefanya. Umeelewa? Yaani kwa mfano anajua tuna safari ya kuelekea sehemu.
Ndio.
Anaweza kanywa kwenye uficho ambao wewe huwezi ukaelewa. Na anajua Kwa mfano akiwa anaendesha si atakuwa amekaa ametulia.
Ni ngumu kujua huyu mtu amekunywa.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kipo. Na wapo baadhi ya watu anaamini mimi siwezi kuendesha safari ya mbali bila kunywa.
88.5 Shamba FM.